Hello, yes, guys, is another day. Tunasema ni shukran kwa yote Mungu ametutendea. Tunampea tu shukran kwa kutufungulia hii siku, si ndio? Amekuwa na sisi, ametutendea usiku mzima, ametulinda hadi sasa, si ndio? Kuna watu wengine hawakupata kufika mchana kama huu, lakini Mungu amewatendea wakafika, si ndio? Kuna wengine wako OC, Mungu pia anajua ako nao. Kuna wengine wako gerezani, lakini bado ni tu Mungu mmoja ndio ako naye, si ndio? Guys, hapa place niko, jana mliona venye vitu ilitendeka. Ilitendeka vitu zingine, wengine akina David uliona walikunywa, sijui ile ni sumu, sijui ilikuwa kocho ya punda, sijui ilikuwa nini, lakini kitu najua hakuna kitu inashinda Mungu. Mungu alisaidia David, by now ako sawa, hata tuko na yeye huku, si ndio? Najua atakuja wasalimie, ako na hiyo energy, ako na strength, Mungu alimponya, si ndio? David, karibia uambie watu venye Mungu alikutendea.
Wa, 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 wa.
Yes.
Yes. Hello, hello guys, tunasema ni shukran. Each and every time ni Mungu ametuwezesha tufike hapo, my people.
Yes.
Yeah, we are alive and kicking. We are alive and kicking. Guys, I'm so grateful for this far yenye Mungu ametuwezesha tufike hapo, my people.
Yes.
Na mi nasemanga kitu moja. The courage yenye Mungu amenipea will continue to keep me going.
Amen.
Will continue to keep me going.
Amen. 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 Yes.
My people, if it were not for God, and then people should be students of Bible.
Yes.
Watu wanafaa kuwa students of Bible, at least they get to be informed what really the Lord demands from them.
Amen.
Because reading from the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 9 nasemaga kwamba for I walk by faith not by sight.
Yes.
Whatever thing uliona kwa hiyo chupa kama ni sumu, mimi sikuona kama ni sumu. I didn't see it kama ni sumu.
Yes.
And some people are very cruel, my brother Vincent. People are so very cruel. Mtu anasema rest in peace. Hey, rest in peace.
Nakwambia watu waliongea, watu wako na mambo, watu wako na mambo hii dunia, watu wako na mambo.
Rest in peace. Honestly.
Wengine wanasema ati ni shauri yako wewe ndio ulijitakia.
Honestly. Eh? Mi ndio nijilitakia. Honestly, but anyway, I will not put it onto you because wanasemanga kwamba even the life of Shadrach, Meshach and Abednego, when they were getting into that fire, walikuwa wanajua it will not burn them.
Yes. And Abednego. Yes.
But they had that faith ya kwamba God will continue to protect them.
Amen.
Joshua chapter 1 verse 9, have I not commanded you to be strong and of good courage?
Yes.
My people, if God destined to help you, there's nothing wrong that will happen to you.
Amen.
In Jesus' name.
Amen. Amen.
So guys, I'm so much grateful because everything happened, and I thank my brother Riaga and the team, the entire team. They did everything possible to ensure ya kwamba I restore my health as it is. I'm strong, and as you can see, mi si weakling. Yeah, mi si weakling. Sahii nikae huko nimenyamaza nimelala. So the reason as to why tuko hapa hivi, vile Vincent wamewambia, we were actually summoned by Riaga.
Yes.
Alipigia the mother.
The mother, yes.
Alipigia the mother akamwambia we can meet where we met yesterday so that we talk.
Yes.
We can meet where we
Binadamu ni kuongea na kutengeneza mambo.
where we met yesterday so that we can talk.
Yes. Yes.
But apparently Riaga alinisummon akaniambia, I mean David, chukua Vincent so that you can go and meet my mother.
Tujue shida iko wapi. Yes.
Sasa nikamuuliza, sasa mimi naenda kudiscuss na huyo witch nini?
Na wewe yuko wewe
Naenda kudiscuss na yeye nini? Akaniambia you go.
Yes.
Wewe unajua kenye utamwambia.
Yes.
So guys, we are here to meet the mother. We are here to meet the mother. Mi nataka nimconfront. Why was she doing that?
Yes.
Why was she doing that? Guys, before tuendelee, tumeongea sana. Before tuendelee, wacha tuanze na word of prayer.
Yes.
Because I believe ya kwamba each and everything tunaanzanga na maombi.
God first.
Mighty and everlasting Father, Jehovah Lord, we say thank you for this, Father, to brought us, O Master of the universe.
Yes, Lord.
Lord Jesus Christ, we put it unto you because you are the Alpha and Omega. You are Adonai, Lord Jesus. We pray that you continue to be with us, continue to bless us, because there is no any other person that we believe in but you.
Yes.
For it is in the mighty name of Jesus we do pray, trust and believing.
Amen.
Amen, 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 amen. There is a Christian say that says ya kwamba for every man's a nation, there comes a times to decide.
Yes.
Sijui kama unajua hiyo say.
Yes.
For every man's a nation, there comes a times to decide. And therefore, the brave chooses while the coward stays aside. Mnanisikia kwa roho.
Yes.
Mnanisikia kwa roho. So Vincent, this is the moment for us to show our courage, si ndio?
Yes.
To confront our fears. If you don't confront your fears, then you're bound to perish.
Wanasemanga life begins when fear ends.
Yes.
Yeah, life begins when fear ends.
When fear ends.
So guys, my life has begun because me, I don't fear anything. I don't fear. That is the reason as to why I took the step of faith na nikafanya hiyo kitendo.
Eh, lakini David, hata kama unasema ni faith, ile kitu hukuonja bwana.
Because mi nilikunywa, like I drank it very well.
Hey, ile sikuonja, umechukua kitu ya mtu unakunywa ni kama wewe ndio uliletewa.
I drank it very well, but you know, because nimeikunywa, that is the only way tungejua kama ni sumu ama si sumu.
Sumu ya hapo nayo uko sawa, uko sawa.
Tungejua kama ni sumu ama si sumu. But anyway, God protected us, my people, and I really thank each and every person hapa hivi wenye wali stand na sisi wakasema ya kwamba David, actually siwezi sema eti mlisema kitu baya.
Yes.
Kuna mtu aliandika kitu kingine hadi nika yani kenye ulikuwa, like I was following the hizo vitu hizo comment section.
Mwingine ashakwambia rest in peace na uko hapa. Yes.
After I gained my conscience, nikasema, hey, people are even saying rest in peace. Hey, but anyway,
Hey, sasa watu wataki gharama. Kitu kidogo mtu ashakwambia wewe ufike salama.
Mungu bado acha aitwe Mungu.
Yes.
Mungu bado aitwe Mungu. But we are very committed ya kwamba there is nothing wrong that is going to happen.
Amen.
We are going to stand firm and continue to be with our people. My brother Vincent, I think the human can be approaching.
Yes.
So let me do this. Let me just leave you this uongee na watu.
Yes. Yes.
At least you also, you know, waimbie kama wataka, like, yeah, so that I can see on how to approach the human.
Yes.
Yeah.
Yes guys, leo pia mnajua ni Sunday. Kuna wenye walienda church, si ndio? Hiyo kitu tulifanya huko kanisani, God, yani umesikia kitu David ametuambia. Cameraman David amesema hiyo faith ni kitu muhimu sana, si ndio? Kumbuka faith ndio ilisaidia Daniel akiwa katikati ya mafisi, katikati ya masimba, si ndio? So hiyo faith ni kitu kingine muhimu sana. Ukiwa na Mungu wako hakuna kitu inakushindikana. Everything is possible with God. Wanasemanga hii wimbo inasemanga, there's this song inasemanga hey, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Ni imani yenye David alikuwa nayo, ndio maana yani hiyo imani yenye David alikuwa nayo ndio ilimponya, si ndio? Imani yenye David alikuwa nayo ndio ilimponya, ikafanya sasa ako na hiyo energy, ako na hiyo strength. Unaona venye anaongea, anaongea ni kama hakuna kitu ilimfanyikia jana, lakini actually kitu ilimfanyikia jana, that thing was so dangerous. Kunywa kitu inakaa kama sumu na unaweza survive tena usiku ujipate umelala vizuri, kesho ukaamka venye leo ameamka. Tunasema tu shukran kwa Mungu na Mungu azidi kumlinda, Mungu azidi kuwa naye, Mungu azidi kumpea hiyo energy. Guys, hii kitu yenye tunafanya si rahisi, na kama si Mungu hatuwezi, yani hatuwezi ponya juu unapigana na ma enemies. Kuna mwingine akutakii mazuri, wengine wakikutakia mabaya, wengine sijui, yani it's very difficult. Na places pia tunapitia si places zingine yenye hauwezi pita kama ni Mungu ndiye ako na wewe. So God amekuwa akitutendea na amekuwa akiwa na sisi. Sasa tulitumwa hapa na Riaga tukuje tusikie story ya Madhe. David ameenda kuleta Madhe. Sijui ni nini imefanyika na sijui mbona Riaga alitutuma huku juu. Haikuangi rahisi, eh? Na mbona David
Mama hapo mama hapo kwanza.
Kwa nini ulichukua hiyo? Ya kwanza nataka kuona huyo kijana.
No, we are not moving. We are not moving.
David, please, please
Nataka kuona
Tulia, no.
nisikize,
Mimi ndo
Riaga.
nisikize, nisikize,
nilifanyia hiyo kitu. Ni
Iko wapi
nisikize.
mimi ndo nilifanyia kitu.
Riaga kwanza?
Madhe, Madhe,
Iko wapi Riaga?
Alikuja hapa ananiuliza
Iko wapi Riaga?
naomba utulie.
Riaga, ona.
Sikiza.
Nataka huyo kijana.
David,
Si amepiga
Wacha
ulikuja, ulikuwa
simu ako hapa?
nimalizana hii.
unakujia Madhe, mbona tena kelele?
What?
Mbona tena
No,
Amepiga simu ako
kelele?
I have to talk to her.
hapa. Huyo
Zi,
I have to talk to her.
kijana amepiga simu ako. Ako wapi Riaga?
ulisema unakujia Madhe. Hapana, ulisema unakujia Madhe.
Nataka unijibu hiyo jibu kwanza.
Unajua madha amekuja hapo hivyo ananiuliza Riaga ako wapi?
Nijibu hiyo jibu.
Sasa mimi nimuuliza mbona ulikuwa
Madhe, tumekuja hapa kuongea.
Nijibu hiyo jibu. Huyo kijana aliniambia nitampata hapa.
Mimi nimechoka na hizi kelele. Jana tulipiga hapa kelele.
Basi ya kwanza tumeongea nikasema nataka kuja kuona huyo kijana kwanza,
Sasa mbona tena kelele?
unamuona
ndio nijibu hizo
Mbona unamtaka
for what reason?
swali zote.
nini mbaya?
Unataka kumuua what reason?
Shida ni gani? Na si jana
Hapana, hakuna cha
No.
ulikuja kumua?
kumuua. Kwani
Let me tell you, mom.
Si ulikuja kumua?
Because
sikukuja kumuua.
Riaga angekunywa hiyo kitu,
Mimi hiyo soda nilinunua kutoka kwa duka.
mbona ulikuwa unapea Riaga?
Hakuna kitu niliweka.
Soda imetoka kwa duka inaweza
Mbona ulikuwa unamletea
Wewe
umiza mtu.
Riaga?
unajua vitu zenye ulikunywa. Mimi sikuweka kitu kwa hiyo.
No, si, hiyo kwani
Na si chupa ilikuwa moja na
Sikuweka.
let me tell you,
tulikuwa na soda moja hapa.
Mimi sijui, labda huyu aliweka kitu kwa tumbo.
let me ask you something. Let me ask you something.
Maybe alikuwa na problem fulani.
Let me ask you something.
Hapana.
Hiyo soda ulikuwa umeweka nini? Mbona ulikuwa unakuja nayo?
Mume wapi Riaga?
Mimi nimekutetea.
Na ni soda ilitoka kwa duka, mbona ulikataa kuonja?
Oh, sikiza. Mimi nimemtetea madhe, mimi nimemtetea madhe.
Mimi niko na problem, siwezi kunywa soda, sikunywangi.
Sikiza.
Hata kidogo, hata sip huwezi onja.
Mimi nimemtetea madhe, nikamuonea huruma, nikasema kwamba madhe, mimi nilikuwa na kutrust.
Sikunywangi. Mimi sikunywangi soda. Wapi Riaga?
Nikakutrust nikakwambia no, acha kuuliza Riaga kwanza.
Ungenijibu Riaga kwanza ndio tuendelee.
No, okay, Riaga yuko hapa as you can
Juu unaniuliza
David,
see.
maswali.
wewe si
Unaona Riaga yuko hapa
Kwa
unamuona yuko
hivi.
hivyo amewatuma ndio?
hapa.
Amewatuma nini?
Madhe, unajua mi bado niko na
Wewe ndio unafaa kutuambia nini
Sikuwa nataka
hasira.
imekuleta.
kuua.
Unafaa kutuambia nini imekuleta huku.
Wewe unajua kenye ulikula.
Mimi niko na hasira, mimi niko na hasira zangu.
Mimi sijui. Hiyo kitu ni Riaga mwenyewe alifungua.
Mimi niko na hasira zangu.
So unataka kusema Riaga ndiye
Sikuweka kitu ndani.
Okay.
aliwekea David hiyo kitu?
Mbona hukuonja?
Mbona sikumwekea kama bado ni mtoto?
Mbona hukuonja? Mbona hukuonja?
Sikutaka kuionja kwa sababu niko na shida, sikunywangi soda.
So mimi sitaki kukublame ama nini.
David, acha mimi nikwambie.
Ulishaifanya ukafanya, si ndio? Ulishafanya ukafanya.
Nilifanya nini?
So mimi nikitaka nikuulize swali moja.
Nilifanya nini? Unaniuliza.
Why you against your son? Na ulisema ya kwamba unampenda, umekaa na yeye from hiyo time yote.
Na unampenda, tumemlea.
Why you against him?
Kwa nini mnashuku nilitaka kumua na soda na singemua akiwa mdogo?
My friend, sisi si wajinga, we are not
Ningetaka kumua huyu kijana ningemua akiwa
Issue si ati huku
fools.
mdogo.
Eh?
akiwa mdogo.
We are not fools.
Hiyo nini jana ulifanya?
Maybe ulikula kitu. Wewe ulikuwa na kitu ulikula already.
Hey, hey, honestly, what is
Sio hiyo kitu.
Issue si ati huku ulikuwa unataka kumuoa
Hapana, sio soda. Huyu kijana
okay, what is your relation?
akiwa mdogo.
maybe alitoka mahali ama ulienda kwa wote.
What is your relation with the chief? What is your relation with chief? What is your relation na chief? Na huyo kijana sijui anaitwa
Mimi si
Anaitwa Lawrence.
Lawrence. What is your relation?
Lawrence ni wa familia yetu.
Na chief.
I know is your family.
Chief ni chief yetu. Hakuna relation nyingine.
So ulikuja na wao? Ulikuja na wao?
Mimi sikukuja na hao.
Wanakuja hapa hivi
Juu after amekunywa hiyo kitu nilisikia akikuja hapa akiklap ati deal done.
Sasa vile mlikuja na Riaga, nani alinituma?
Kumaanisha wewe ulitumwa ukuje umalize mission. Na mbona
na madhe
Mtoto ni wangu,
walikuwa
ananiambia something.
kijana ni wangu.
Ananiambia something eti ya kwamba hataki kusikia anything from us, yeye anataka Riaga.
Hakuna mwenye ananituma.
Mbona unamtaka Riaga?
Nataka huyo kijana awe hapa kwanza.
Mbona unamtaka Riaga?
tufanye aje? Tufanye aje? Tufanye aje?
Ni nini tufanye tena?
Sisi ndio watu wake. Tuambie kitu tunataka kumwambia, tutampelekea.
Hakuna watu wake na mama yake.
Tutampelekea.
Nani mtu muhimu?
This is the thing.
Tutampelekea. Saa hii ako busy, ako busy.
Mtu muhimu ni nani?
This is the thing.
Ako busy.
Unajua mimi sitaki kuspend time hapa hivi.
Hakuna cha busy. Hakuna cha busy. Na tumekubaliana wewe ulitoka kukula kitu.
Mi sitaki kuspend time hapa hivi. This is the thing. This is the thing.
Sio hiyo kitu ulikunywa ndio ilikula.
Okay, acha niongee madhe, acha niongee because leo sikupei time.
Hapana. Nini ni nini tena?
Leo sikupei time.
Hata mimi sitakupea time, nataka kuona Riaga hapa.
Ona, this is what happened. This is what happened. Riaga hayuko hapa hivi because he's busy planning. He's busy planning with his wedding.
Hakuna kitu cha busy.
Ako na wedding anafaa kufanya.
Hakuna cha kitu cha busy.
Yes, so
Ako na wedding anafaa
Ikiwa wedding inapangwa ni mimi, kila kitu niwe hapo ndani.
tuambie kitu tunataka, tutaenda kumwambia. Na hiyo roho
Riaga,
Kila kitu
yako yenye ulikuwa unataka kumuua
my
anapanga ya
nayo.
friend, we are not supposed to argue with you.
Riaga iwe ni mimi niko hapo ndani.
We are not even supposed to argue with you,
Bwana, watu si watoto, watu
Hata mimi
mom.
si watoto.
sitaki argue na wewe.
Mimi ni na kurespect kama mama mkubwa, si ndio?
Kama unanirespect ungeniambia huyo kijana ako wapi? Mbona amewatuma muongee on behalf of him?
Siwezi kuambia anything. Siwezi. Okay, I'm not even talking on Riaga's behalf. What you did was wrong.
Unamtetea.
Unafaa
What you did was wrong.
Ni nini
kukubali, unafaa
Kwanza unafaa
nilifanya?
kitu, unafaa
Hakuna kitu
kuniapologizea kwanza.
kuapologize. Kitu ulifanya madhe si kitu mzuri hata kidogo.
nilifanya. Siwezi apologize, hakuna kitu nilifanya.
Mtoto mwenye unasema ni mtoto wako unaweza plan kumuua.
Na wewe kwa nini ulikunywa? Kwa nini ulikunywa na nilimpea?
Like mimi nilikutrust because ulisema kwamba
So ulikuwa unataka yeye ndiye akunywe.
Wewe na Riaga na mimi na Riaga, nani ako related na yeye sana?
ulikuwa unampea actually my people, you'll bear me witness. My people will bear me witness.
Nani ako related?
Kuna
Nani ako karibu na Riaga?
Unaona Gravins leo amenyamaza.
Ha?
Gravins leo amenyamaza because I even saved Gravins. Kama mimi singekunywa hiyo kitu, Gravins angemaliza yote. Eh?
Wewe pia ni nini nilikwambia ukunywe hiyo kitu?
Angemaliza yote.
Wewe ni nani wa Riaga?
So I saved so many people here.
Wewe ni nani wake?
So mimi huwezi taki jua, usitaki kujua kenye unafaa
Wewe ni nani wake? Just a friend.
Madhe, kitu
kujua.
Na mimi ni mama yake.
ulifanya, unafaa kuapologize. Mimi hata nashangaa
Siwezi
You should actually
unaongea aje.
apologize.
Nashangaa unaongea aje.
Huyu mtoto kama ni kumuua, ningetaka kumuua, ningemuua akiwa mdogo.
leo kenye unafaa okay, ushapigia chief.
Mimi nilikuwa nadhani ukikutana na sisi.
Mbona nimuue saa hii?
Ushapigia chief anakuja hapa.
Ulikuwa unadhani nikutana na nyinyi?
Ushapigia chief anakuja hapa.
Sijampigia. But ni watu wetu, lazima watakuja.
Madhe, leo nataka niongee na wewe.
Ni watu wetu.
Nasikia kitu unasema hujampigia lakini unajua
Nataka niongee na wewe. Wewe
Ni watu wa
anakuja.
usiambie chief akuje hapa.
ukoo kutoka kwetu.
Usiambie chief akuje hapa.
Si hadi nyinyi Riaga amewatuma na yeye mwenyewe sijampata.
The only reason as to why tumeamua kwamba
Ya kwanza tusiongee kama mjaita huyo kijana.
Sisi
Madhe,
Mimi nimekuja tuongee hiyo issue ya Riaga.
tushakwambia reason yenye mbona Riaga yuko hapa. Riaga ako busy anapanga kitu yake ya wedding.
ako very busy.
Hakuna.
Ako very busy.
Anawezaje kupanga harusi kama siko? Ya kwanza, kwa nini anaweza panga harusi?
Na wewe madhe, na hiyo kitu
Mom,
Hiyo harusi lazima niwe ndani.
ulikuwa unataka kufanya.
Na ni mimi lazima nikubali.
leo achana na mambo na harusi kwanza. Mi na expect u apologize on my u
Hakuna.
Mi
apologize kwanza.
Hakuna, siwezi
nilikuwa najua hata akikuona
Mi nataka u apologize.
apologize.
I will not listen
anakuja akilia anaanza kuapologize.
Mimi sijui kenye ulikula.
Lakini wewe umekuja hapa kuanza kuongea unataka
Hakuna cha apology.
listen to you.
Riaga. Hiyo nini
I will not
Siwezi
unasema surely?
listen to you, mom.
apologize.
I will not listen. Hey, Vincent,
Na harusi lazima ipangwe kama
Madhe, hiyo nini unasema?
ongea na huyo
niko.
Hiyo nini unasema?
madhe mimi nikasirike.
Unafaa kuapologize kitu yenye
Harusi lazima ipangwe.
Unanikasirisha.
ulifanya.
Mmemficha wapi?
Nikuulize, hebu nikuulize swali.
Unanikasirisha madhe.
Mmemficha wapi? Mmemficha wapi kijana?
Huyu kijana angekufa ingekusaidia na nini?
Huyu kijana hawezi kufa.
Okay, saizi ninge
Na angekufa.
Angekuwa sasa amekufa ingekusaidia na nini?
Ni nini?
eti kwani
Ni
Ati hebu
mimi
nini niseme?
maliza, angekufa?
Mliona kama naweka kitu ndani?
Ulikuwa unataka kusema kitu, angekufa?
Mimi kenye najua hiyo kitu nilinunua wakatoa sila au ndio walifungua, mimi sikuweka kitu. Huyu kijana angekufa, si watu wakuwa waangalia tu na wamzike.
apologize. Apologize kenye
Mimi sina
Unasikia kitu David,
ulifanya ni mbaya.
shida kwake.
No, acha apologize kwanza.
unasikia kitu mtu unasikia kitu madhe anasema?
Mimi niko related na Riaga, huyu simjui.
Apologize.
Na apology nimefanya?
Apologize.
Yaani hana hata utu hata kidogo,
Apologize.
Nimefanya nini?
No.
ati watu wa kwenyu angelia
Apologize kenye ulifanya ni
Nimefanya
uzikwe ishi.
mbaya.
nini? Mimi hakuna kitu nimefanya.
Kenye ulifanya ni mbaya.
Nimefanya nini?
Apologize. Hmm?
Ya kwanza ni nyinyi mmekosea.
Si tumekosea na wapi?
Nilijua Riaga ako hapa. Kwa nini leo hayuko?
Si tumekuambia kitu imefanya Riaga hajakuja huku, si tumekuambia?
Mmemficha wapi? Harusi haiwezi pangwa kama siko.
Wewe ni madhe mwenye hata mtu afai kuweka kwa plani yake ya harusi.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kitu yenye ulifanya jana.
Jua mimi nachoka
Hakuna kitu nilifanya jana.
Kitu yenye ulifanya jana
because me
Hakuna
unataka kusema mtu
kwani
kitu.
akuweke kwa
Usitaki kujua, nimekuambia kwamba Riaga ako very busy, ako very busy.
Ako wapi? Ati anapanga vitu za harusi. Hawezi kuwa busy anapanga vitu na siko.
Madhe, sijui nini
Anapanga rusi, anapanga rusi,
Hawezi panga na siko.
nakufanya, sijui
anapanga rusi,
Hawezi panga na siko.
uko na shida gani? Shida yenye uko nayo ndio nashangaa.
anapanga rusi.
Hawezi. Chochote mwenye angepanga. Kwanza ni mimi nilianzanga mpangilio akianza kuenda class 1.
Mi nataka ukasirike because mi nataka ukasirike because mi sahii siwezi
Sasa saa hii ati anapanga vitu kama siko. Haiwezekani. Hiyo kitu haiwezekani.
Mimi kitu inanishangaza.
kukutetea because siwezi kukutetea.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unajua ni kitu moja.
Hata kama unitetee usinitetee.
Siwezi kukutetea because harusi,
Jana ulijifanya unanitetea
Bana,
wacha nikwambie, sikia.
kumbe ulikula kitu ya hakuna.
ukisaidianga mtu akiwa mdogo, si lazima akiwa mkubwa kuja kusaidia.
Sasa Riaga kwa wapi anitetee?
Tenda wema nenda zako.
Wanasemanga ukishamsaidia Mungu atakulipa huko juu.
Riaga kwa wapi anitetee?
Let me tell you.
Na si ninamsaidia?
Acha nimwambie face to face.
So sasa hivi unatuambia nani
Namsaidia kupanga harusi.
Let me tell you face to face.
ametaka usaidizi wako?
Let me tell you
Hakuna,
Alikwambia anataka usaidizi wako.
face to face.
lazima niweke ndani. Kila kitu, hata nyinyi mkifanya chochote lazima muweke mama yenyu ndani.
Madhe, let me tell you face to face. Let me tell you face to face, eh? Let me tell you face to face. The wedding has to happen.
Hata kama unataka kuoa lazima mama yenyu awe ndani.
The wedding has to happen. The wedding has to happen.
Nikikubali na nikiwa ndani na mpango yoyote kama niko.
We ni Mungu. We ni Mungu.
Mimi ndio kwanza, Mungu ni kwanza, mimi ni mother.
Wacha nikwambie hiyo kitu itafanyika
Mungu
Inafanyika upende
upende usipende.
kwanza, mimi ni mother.
usipende. It is happening.
Haitafanyika kama ni si mimi nimepanga.
It is actually hiyo ndio kenye imenileta hapa hivi.
Haitafanyika. Ona watoto wadogo lazima mjue vitu zenye naongea ni ukweli.
Nimaliza kukuambia
Mungu first, mother hakuna.
utaongea kama tushatoka hapa hivi. Mi nimekuja hapa actually kenye naweza mwambia, kenye naweza mwambia ni anakuja wapi?
Kwanza sitoki, huyo Riaga akuje kwanza. Pigia Riaga simu akuje kwanza saa hii. Akuje hapa.
Sisi ndio tunaenda, sisi tunatoka hapa tunakuacha.
Hakuna, hakuna, nataka akuje.
Sisi tunaenda. Sisi hatukai hapa.
Nataka akuje. Amewatuma nini?
Madhe, utapiga tu
Mimi nimekuja hapa nikuambie.
Ametuma wenye hata hawajui kuongea.
kelele. Unajua venye chura inapiga kelele ng'ombe ikikunywa maji.
Hakuna. Ametuma wenye hawajui kuongea.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Utakataa, lakini bado harusi itafanyika.
Let me tell you something.
Hakuna, harusi haitafanyika.
Actually, Riaga alikuwa anajua sira yangu.
Harusi haitafanyika.
Na definitely hata ingekuwa sahihi ningesha kupiga slap hapa vibaya sana.
Hakuna.
Because whatever you did was so bad.
Wewe piga tu your mother kwa sababu najua niko almost rika ya mama yako.
Whatever you did,
Sasa piga tu
mimi naweza, because whatever you did was wrong.
Acha nikwambie kitu.
mother, piga tu mother, uende na laana zako.
Whatever you did was wrong.
Piga tu mother.
Hakuna laana.
Hakuna kitu kama laana.
Wewe piga tu mother,
Siku hizi kitu kama hizo
Hakuna. Vincent,
lakini
haziko, hakuna
kaa na hizo
niko on my
laana.
laana zako bana, tuende bana.
stand.
Kaa na hizo laana zako.
Niko on my stand.
We are not
Haiwezi
Laana kama hizo haziko.
going to stand with you.
fanyika. Haiwezi fanyika kama siko.
We jilani we mwenyewe, jilani we mwenyewe.
Lazima harusi ifanyike kama niko. Ni mimi ndio lazima.
Vincent.
Mimi ndio lazima niwe.
Vincent.
Ndio harusi ifanyike.
Huyu mzee anatokeanga wapi?
Shika hii. Shika hii. Wewe unafanya nini hapa?
Huyu haitakuwa.
Unafanya nini hapa mzee? Unafanya nini hapa?
Hapana, huyu ni mzee wa kijiji.
Nini?
Mzee, nini
Unafanya nini hapa?
Nini?
nakufanyanga?
Oh, ulimwambia kuja hapa.
Chifu lazima awe.
Last time
Ulimwambia kuja hapa.
Kila mahali
niliongeleza vibaya.
Lazima awe.
unatokeanga, we nini nakufanyanga we
Wewe
Hata kuambia
mwenyewe?
haukufa?
lazima.
Haukufa?
Sikia kitu nakuuliza. Hiyo ni kitu hiyo ni kitu
Haukufa?
Hebu
hiyo ni kitu.
Nini bana?
Kwani ni vita?
muulize.
Mimi pia si
Ah, David.
Unaulizaje?
Ah, achana na hawa wazee.
Unaulizaje sikukufa?
Nini nakufanya? Hao ni watu wabaya.
No, anaulizaje?
Hujui hata amebeba kisu akudunge nayo. Achana na watu kama hao.
Anauliza kama sikukufa. So ulinipangia nikufe?
Ai, no.
Ulinipangia nikufe mimi?
Hiyo ndio swali yenye unauliza mtu.
Sasa mbona unakunywa soda isiyo yako? Yaani ulikuwa na njaa sana ndio sababu yeye unakunywa tu. Eh?
Mzee, uko na shida gani? Nini nakufanyanga?
Vincent, jana nilikasirika sana.
Nini nakufanyanga? Sasa ukikasirika nini nakufanya?
Wajua ni kwa nini? Wajua ni kwa nini?
Mimi ni kitu nakuuliza, na hii miaka yako yote unatakanga tu uwe watoto wadogo.
Wacha nikueleze. Uliniongelesha vibaya.
Nini nakufanya?
Umri sasa inatoka wapi? Mimi ni chief of the area.
Unafaa kukufa uache na hii nini yako, unafaa kukufa uache watoto sasa ndio
Wewe ni mtoto mdogo sana.
Hebu watoto wanyamaze.
waendeleze hiyo nini yako.
Ma,
Acha tu nikuulize.
Watoto
niulize.
Acha nikuulize.
wanyamaze, sele watu wakubwa wanaongea.
Niulize.
Mimi nishai kukosea.
Watoto mnyamaze.
Niulize. Mimi nishai kukosea.
Ai.
No, mimi
Unashika baba rika,
Na mbona
no, wacha nimuulize.
unashika baba rika ya baba yako.
Madhe sahi
acha kushika mwenzako, acha kushika mwenzako.
Unashika.
hata usinishike.
Na ni kwa
Don't touch me.
Hata wewe wacha kushika chifu.
nini unakunywa soda isiyo yako?
No, these people, mbona mnataka Riaga vibaya?
Wacha kushika chifu. Utashikwa.
Mam, nilikuambia hayo
Mbona
Utapelekwa ndani.
yote.
mnatakia Riaga vibaya?
Eh?
Huyu
Eh?
No,
atapelekwa ndani.
I'll
huyu anapeleka nani na chief?
Kwa nini unashika mzee mkubwa kama
try by all means.
Acha
baba yako?
I'll
nikwambie,
Nishike.
try by all means.
huyu
Nishike basi.
I'll try by all means.
Atajaribu.
hata kuku ndiye hawezi peleka ndani ya nyumba.
Na nilikuambia.
You try.
Sasa atapeleka David wapi?
Si nilikueleza?
Naona. Naona hizi vitu.
You people, you have to stop these jokes
Wanajifanya sana na ni friends tu.
Naona hizi hakuna cha jokes.
mnafanya. You have to stop this.
Mko na shida
Riaga
Lazima
nyinyi, mko na shida.
Alafu Vincent,
anawafanyia nini?
niwe.
Eh?
Ako wapi
wacha nikuambie.
Miaka
ajitetee?
Kenya
imewalemea.
Ako wapi ajitetee?
uliniongeleza vibaya sana.
Ako wapi ajitetee?
Ni kama miaka yenyu imeenda sana hadi akili inaanza kuruka nyinyi.
Hakuna miaka imeenda
Oh.
Mko sawa kweli?
sana.
Oh.
Kwani tumeanza kutembea na mikokojo?
Sasa
I don't understand.
Hakuna.
Mbona unampigia?
unaona kama tumezeeka sana.
Hakuna.
Mbona umempigia kuja hapa?
Mimi sijampigia.
Eh?
Ni mtu wa area.
So it was coordinated.
Chief, hiyo ni kazi yake, lazima aingilie.
No. Hey, lazima niangalie hayo yote.
David, hao watu nikawa wanaongea. Unakumbuka kitu Madhe alisema?
Lazima apiganie.
Ati hakumpigia lakini anajua anakuja.
Na will
Nilijua lazima atakuja kutetea
Eh?
try by all means.
area yake. Mtu wa area, si mimi ni mtu wa hiyo area.
Let me tell you something. Nilikwambianga
Tell me.
Mko na shida.
uko na nywele ya white.
Hakuna.
Heshimu hii nywele ya white.
Pia wewe ujiheshimu.
Wewe ndio uheshimu nywele ya white.
Mimi najiheshimu.
Wewe pia ujiheshimu umri yako.
Wewe ndio uheshimu nywele ya white.
Let me tell you something.
Wewe ndio uheshimu nywele ya white.
Let me tell you something.
Tell us.
Useme nini?
David, hao ni watu hatufai kuongelesha hata kidogo.
Tell us.
Tuna
Unaweza ona
Hakuna, hakuna.
waste time.
Mi nalia Riaga mali
mi si weakling.
Tuna waste time na watu kama hao.
yako. Alileta
Mi si weakling.
Na kenye mnapanga yote
wenye wako na madharau.
Nani ako na madharau?
haitafanyika.
Ni sisi ndio tuko na
Haitafanyika. Harusi
Haitafanyika.
The
madharau ama nyinyi?
haitafanyika.
wedding has to happen.
Sasa
Vincent,
Bora
inafika.
hatutoki hapa hivi, hatutoki hapa
communication.
Simu ni ya nini?
hivi,
Msitoke.
Bora
hatutoki.
Mimi nasema msitoke.
communication.
Hatutoki hapa. Piga simu.
Bora kenye nataka harusi haitafaulu.
Mwambie hata hiyo simu ni ya nini?
Na Riaga atafaulu.
Piga simu bwana, piga simu. Kwani unatushtua?
Wacha apige simu. Na wewe unatushtua, utatushtua.
Unatushtua what reason? Vincent, kaa chini.
Leo nyinyi mnatusumbua
Sisi ndio wa
Kaa chini.
sana.
kwanza kuona jua.
Sasa nataka tushikwe,
Tulizaliwa kabla nyinyi.
Mnatakanga nini?
kama tunashikwa hata tushikwe hapa.
Tulizaliwa kabla nyinyi.
Wanapigia afisa.
Wacha tushikwe hapa.
Yes.
Hakuna, wacha mshikwe.
Wacha tushikwe hapa. We madhe.
Hata chifu wa area hamwezi ogopa.
Yes.
Hata chifu wa kijiji hamwezi ogopa.
Hey, like these people are becoming too much.
Hata mama
These people are becoming too much.
Nashinda.
mzazi,
Eh?
Yaani nakwambia watu wangekuwa rika yangu.
hata mama hii rika yangu.
Wasisumbuane nao.
Hawa watu wangekuwa rika yangu.
Si hao ni watoto.
Hata mama hii rika. Hawa ni watoto, hakuna
Wewe unaniona kama mtoto.
Hakuna Kenya wanaelewa.
ati harusi itakuwa.
Wewe unaniona kama mtoto.
Riaga.
Ati harusi itakuwa.
Nao.
Eh?
Nao.
Ni
Ni hao.
Nao.
Huyo mtu
Ni hao.
hawa, ni hawa, ni hawa,
ulikuwa
Nao.
ni hawa.
unampigia huyu.
Chief nao.
Ni hao.
Ni hawa.
Huyo mtu ulikuwa
Ni
Nao chief.
unampigia huyu.
hawa, ni hawa, ni hawa, ni
Waeleze.
Chief nao.
hawa, ni hawa, ni hawa.
Waeleze.
Shika.
Ni
Hao ndio wanapanga harusi chief.
Waeleze.
hawa, ni hawa. Harusi gani
Na wewe ni nani?
Oza, mnapanga harusi.
Wewe ni nani kwanza?
wanapanga?
Wanapanga harusi.
Story ya harusi umetoka.
Harusi gani wanapanga?
Usiniulize wewe.
Story ya harusi umetoka
Mbona
Usiniulize.
nayo wapi?
Ah,
unamuuliza?
Story ya harusi umetoka
usiniulize wewe.
Mbona unamuuliza?
nayo wapi?
Unaniuliza kaa nani?
Mbona
Story ya harusi umetoka,
Waeleze.
Kaa nani?
unamuuliza?
hakuna kitu
Mbona
Kaa nani?
utanifanyia. Story ya harusi
Kaa nani?
unamuuliza?
Utafanya
Waeleze.
umetoka nayo wapi?
nini? Utafanya
Mbona
Story ya harusi
nini?
unamuuliza?
umetoka nayo wapi?
Ati lazima mtu
Hey, wewe.
Wewe.
Hey.
akiingia wanauliza uliza.
Unajua Riaga?
Watoto wa saa hii.
Wewe. Si unapiga
Watoto wa saa hii ni hivi.
Umebeba nini kwa hii bag?
Ah, unauliza nani? Kaa
Watoto
Umebeba nini kwa hii bag?
nani?
wa saa hii.
Kaa nani? Bag ni yako ama ni yangu?
unapiga nani kelele?
Umebeba nini huko?
Hawajui,
Bag ni yako ama ni yangu?
We, unapiga nani kelele sasa?
hawajui.
Chifu ni nani?
Si mtu ujiintroduce.
Ukitaka kuishi sana ogopa watu.
Ah, Juli, wewe ni nani kwani? Wewe ni nani?
Chifu ni nani?
Wacha ajiintroduce.
Heshimu watu.
Wewe ni nani?
Heshimu watu.
Wewe huyu ni nani? Huyu ni polisi.
Sini anaongea. Wacha ajiintroduce.
Heshimu watu.
Unauliza chief kana, si uniulize.
Heshimu watu.
Shida yako ni nani? Shida yako ni nini?
Niulize.
No brother.
Shida yako ni nini?
Na nyinyi shida yenu ni nini?
Mimi hata nilikuwa nadhani mimi ndio simu nilikuwa nampigia.
David, watu kama acha kubembeleza ti brother,
Na shida yenu
We brother nini?
brother, brother ya nini?
Ken,
Brother nini?
No, let me tell you.
wacha kuwa mpole.
Shida yenu ni
Let me tell you.
Waeleze
nini?
Tulia, tulia, tulia.
everything.
Unajua
Waeleze.
Waambie ukweli.
Shida yako ni gani?
sometimes you have to be wise. You have to be wise, eh?
Wise how? Wise how?
Place ukipata watu
Wise how?
Ukikuja mahali
wakisimama
Mnafanya
watu wako.
hapa, ukikuja place watu wako lazima uintroduce yourself.
kinyume na sheria, wise how?
Mimi sikujui.
Hakuna.
Ah, mimi naitwa Ken, wewe unaitwa nani?
Huwezi mimi usitaki kujua my brother Ken or Ken whatever.
Ana introduce akipata mambo ni mazuri. Lakini mshapanda hasira. Hakuna cha kusema majina.
David, watu kama hao sio watu wa kubembelezana nao.
Mimi naitwa Ken, wewe nani? Si ujieleze.
You know, where
Vincent, kwanza wewe wacha kuongea vibaya bwana.
Wewe tunaongea na wewe, achana na chief.
Wacha kuenda juu, tuheshimu
let me tell you
Tunaongea na wewe.
kwanza.
something. Let me tell you
Wacha
Tunaongea na wewe.
something.
kuenda juu.
Eh.
Huyu amekupigia simu kuja kufanya nini hapa?
Akuja fanye nini? We hujui?
Mimi ni Ken, Doreen ni sister yangu. Eh? Nafuatilia harusi yenye mnapanga.
Hiyo.
Hiyo. Na we'll try by all means.
Sasa sikia yote. Ulikuwa unataka full
Chief, nikuulize.
Hii harusi mnapanga
message.
David, nikuulize.
haitafanyika.
Ndio hiyo umepata.
Leo saa umeendea brother ya Doreen. Ha?
Asi ameendea. Brother Doreen pia ako na
Nyinyi ndio mna coordinate.
Ako na
haki ya kuongea.
Jana ulikuja na Lawrence, leo umekuja na brother ya
everything, anajua Ken.
Lazima
Ken
kesho utakuja
waongee.
anajua everything.
na nani?
Ndio sababu
Wewe,
Lazima aongee.
Ama
mimi ndo nimekuja.
amekuja.
Achana na stori za jana, tuko kwa ya leo, leo,
utarudi na Mungu wako.
Tuongee kwa ya leo.
tunaongea leo.
Nikiongea ulisikia nikitaja Ken?
Brother ya Doreen.
Eh.
Wacha aongee leo.
Vincent.
Brother ya Doreen.
Yes.
Hakuna, wacha kucheka, hauna maneno ya
No, hautatupanga,
Bana, we, ongea
kutuambia.
hautatupanga.
dudu.
We sema
Ongea.
Hey, oh, sawa.
kenye unasema.
Umesema unaitwa Ken.
Mimi naitwa Ken.
Doreen ni sister yako real.
Ni sister yangu.
Dogo ama
Sitaki kujua ni sister yangu.
Sister, hakuna cha real, hakuna cha
Eh.
Eh.
nini, ni sister.
Asante sana. Mimi naitwa David.
Asikusalimii.
Hakuna salamu.
Nisalimie tu.
bana, watu
Ah, salamu ya nini?
We endelea.
kama acha kusalimia.
Sikusalimii.
Salamu ni kitu ya kubembeleza
Pengine na nia yake.
Tulia tu.
Endelea, endelea.
Tulia tu.
Yeah.
Endelea.
Ken.
Yes.
So mimi hujai niona, si ndio? Unajua Riaga?
Yeah, pia hujai niona.
Unajua Riaga?
Mimi najua Riaga.
Najua Riaga vizuri.
Na